Nchini KRA ya kuongeza ushuru wa bidhaa za vileo kwa asilimia 6.3 utalazimisha baadhi ya vitega uchumi kufungwa na kusababisha hasara ya kazi.
To add that percentage, it means our customers will really not be able to consume the Kenya Breweries beer, which is actually we would say is the beer which is known. People who pay taxes from Kenya Breweries do pay taxes, and increasing that one mean now our people will go to start taking second generation beer and illicit brew plus chang'aa.
Wafanyabiashara hao ambao ni washiriki wa chama cha wafanyabiashara wa baa, hoteli na mikahawa, wakati wa kikao na wanahabari wamesema mpango wa kutoza ushuru mpya unakuja wakati wale ambao wako kwenye tasnia ya vileo wanajaribu kujikwamua kutokana na athari za korona.
When we start increasing again this tax that has been told by the KRA guys, I know we will lose another 400 premises. And when you lose about 800 premises, which a premises employs 5 to 6 people, jameni, those are our youth that will go home.
Mwenyekiti wao Simon Njoroge ameomba serikali kuwaepusha na hasara za kazi na kutafuta njia nyingine za kuongeza mapato, wakizingatia kuwa nchi jirani hazijaongeza ushuru kwa vileo.
If really the government or the KRA is looking for tax, why don't they cut down on the salaries that they are giving MPs, on the salaries that they are giving the PSs, on the salaries that they are giving the CSs, or even the trip that they keep on going, on the allowances? But now they have to come to the common mwananchi, then to finish him again. These are the guys that come to our places because of stress. Now you are telling them not to come there and to go back to chang'aa.
Baadhi ya bidhaa zinazolenga kuathiriwa na ushuru huo ni pamoja na sharubati na vinywaji vilivyochachishwa. Samia Dika, LookUpTV.
Mtazamaji, na kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi tunakuuliza, je, ni nani ungependa kumwona kwenye